Yesu, ile heshima inakuja yenyewe. Nasema mama, usilie tena, kuna heshima ya Bwana inakuja. Nasema dada, usilie tena, kuna heshima ya Bwana inakuja. Walikudharaulisha, lakini sasa heshima ya Bwana inatokea yenyewe. Nasema heshima ya Bwana inakuja yenyewe. Wakasema huyu ni kahaba, Mungu akasema na haja naye. Walisema huyu ni mlevi, Yesu akasema na haja naye. Walisema huyu ni masikini, Yesu akasema nina haja naye. Na haja yenyewe ni kukupa heshima. Sema amen. Sema tena amina. Sema tena amen. Haleluya. Kuna heshima ambayo Mungu anaachilia katikati ya watu waliodharauliwa. Mimi wakati nimezaliwa maisha yangu hayaeleweki. Wazazi wakasema huyu hatufai kukaa kwenye familia. Kwa nini? Kwa sababu amezaliwa amekaa kama kikatuni cha fimbo cheza. Maana yake kichwa kikubwa na kitumbo kimeenda mbele, makalio yameisha na miguu imeisha. Kwa hiyo nilikuwa ninakula sana, naongea sana, lakini sina makalio. Sehemu ya kukaa hakuna. Kwa hiyo wakaona huyu ni katuni, tumemzaa kwa bahati mbaya. Wazazi hao Mungu awasamehe kule waliko. Wanaona tumemzaa kwa bahati mbaya, ikabidi nitolewe nikalelewe na bibi. Wengine wakalelewa na baba na mama, mimi nikalelewa na bibi. Kwa nini nimetupwa kule? Naonekana si kitu. Lakini kumbe Yesu anaandaa mpango wa kurejesha heshima kuliko hawa ambao wamelelewa kwa baba na mama. Mungu akaandaa mpango huu. Kuna maisha leo unaishi ya kudharauliwa na watu, umekaa kama ombaomba, unaishi kwao, unakaa kwao, wanakulisha, wanakuvalisha, wanasema maneno yote, wewe yapokea hayo maneno. Lakini majira ya kuheshimiwa yanakuja, kwa sababu aliyembeba sio mtu wa kawaida na hawezi akanyamaza. Mithali 8:18, Yesu anasema, maandiko anasema, kwa Mungu ndiko kunakotoka heshima. Tena heshima hiyo ni heshima inayodumu. Mungu hatupi heshima kwa sababu ya fedha. Mungu anaachilia heshima ya kukuthamini katikati ya watu. Na ndio maana Daudi huyu ambaye alidharauliwa, Mungu akaachilia heshima kwake kupitia Goliathi. Kuna jambo ambalo Mungu atakufanyia wewe na heshima itakuja pale pale. Ambacho wameshindwa wao, watashangaa wewe umeweza. Hapo ndipo watasema hapana, huyu ni mtu wa tofauti. Yale magumu ambayo yameshindikana kwao, wewe unatamka kwa neno la kinabii, wewe ukayaweza kwa jina la Yesu. Walikuwa na magonjwa wakashindwa kupona, utakapoinua sauti yako wewe unasema kwa jina la Yesu pona. Watakapopona watasema ni mkono ametuponya, watataja kwa jina lako, ndipo heshima itakuja hapo. Nasema ndipo heshima itakuja hapo. Wakasema huyu ndiye mtu muhimu, wakasema tumpate wapi mtu kama huyu? Heshima ya Bwana itakuja juu yako. Nasema kuna heshima ya Bwana juu yako. Utapokea heshima asubuhi ya leo, utapokea heshima asubuhi ya leo. Naongea na baba anayenielewa hapa, naongea na mama anayenielewa hapa. Hebu pokea heshima hiyo kwa jina la Yesu. Ulidharauliwa vya kutosha, Yesu amebeba dharau yako. Ulitemewa mate vya kutosha, leo Yesu anakuinua tena. Hata kama una chochote, Yesu atarejesha heshima. Wacha asubuhi ya leo ukapokea heshima. Haleluya. Watu wakamsema Hana, wakasema huyu Hana, yani Hana hana mtoto. Wakaanza maneno ya chini chini, tangu aolewe hatuoni mtoto tena. Huyu mtu wa mawifi akasema anajaza choo kwa mlaza yetu, anachokifanya hakionekani. Sikiliza, Hana anapokea maneno haya, alielewa aliyembeba ni nani, na ndio maana hakutaka kuwajibu. Aliendelea kutulia na kusubiri wakati wa heshima yake kuja, wakati wa kuinuliwa kwake. Kuna mambo Mungu akisha kutendea, hao wanadamu watanyamaza wenyewe. Kuna wakati Mungu anataka kunyamaza, waongee, wamalize maneno yote, waseme wanavyotaka wao. Huna haja kujitetea. Wewe subiria Yesu atakaposema yule na haja naye. Subiria utakapoenda kuchukuliwa, alafu Yesu amekaa juu yako na wao wanakuangalia, hawakuoni wewe, wanamuona Yesu. Na Yesu kwa sababu ni yote juu ya yote, utendaji ambao Yesu atauachilia ndani yako, wao watakuwa wanakuona wewe, lakini anayetenda kazi ndani yako ni Yesu, kwa sababu kwake hakuna kinachoshindikana. Ili Yesu Aweze kuachilia heshima kwako, ataachilia power, ataachilia nguvu. Neno lako utakapokuwa unatamka kwenye familia lazima lilete matokeo. Wakibisha mambo yanakufa. Unanielewa nachokiongea? Ndicho Hana alichokishikilia hicho. Alisimama na hilo neno, aliamini kwa Bwana inawezekana. Acha waongee, usiwanyamazishe watu kuongea, waache waongee yote. Atakaye kuja kuwanyamazisha ni Yesu. Wakamsema Hana maneno yote, wakamvua nguo. Yule mama anaenda tu kanisani.